Kwangu mimi kwema.
Swari.
100 chini ya 100.
Mbona umeanza na tabasamu mwanana?
Wewe si unataka kujua hali yangu?
Lakini tabasamu limekuwa mwanana.
Mwanana kwa sababu nimeona kilichotokea.
Kitu gani?
Makundi.
Yamefanyaje?
Safi kabisa.
Twende hapo.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema.
Naam, sadaka.
Tumekutana leo na waandishi wa habari na ndugu zetu station hapa kudadavua yale ambayo yamejitokeza katika upangaji wa makundi haya. Kwanza mimi nashukuru Mungu, makundi ambayo yamepangika tumeyaona, na hakuna kundi baya wala hakuna kundi zuri. Makundi hayo kwa ukiangalia kama makundi mepesi, lakini makundi ambayo yanataka kufanya kazi, kwa sababu wa mwaka jana sio mwaka huu. Kwa hiyo kwa kifupi tu makundi tumeyaona na ni makundi ambayo yanatakiwa kufanya kazi kwa mipango yetu ambayo tumeiweka, basi kama tukafanya kazi vizuri.
Kwa mtu ambaye labda ndio mara yake ya kwanza kukutazama, natamani kusikia wewe ni shabiki wa timu gani, wapinzani wako unaenda kucheza nao katika michuano ya CAF ni wa timu gani?
Kwanza mimi mwananchi Dar es Salaam au Yanga Afrika, sawa eh?
Sodakta Yanga.
Ninapozungumza hivi nina maana kwa sababu ndio kikosi ambacho kikosi bora katika, ukiangalia katika ile yale magrupu katika kundi letu sisi, katika kundi A halina mpinzani.
Katika kundi lenu kuna Young Africans, kuna Al Hilal ya Florent Ibenge, lakini pia kuna MSC Alger. Ni moja kati ya vilabu ambavyo vinatazamiwa kwa macho, pamoja na TP Englebert Mazembe ambayo ilipotea hatimaye imejitafuta imejipata.
Mazembe mwacha.
Unadhani itakuwa ni michuano ya namna gani?
Ndio maana nimekuambia ni michuano ambayo itakuwa na mvuto mkubwa sana. Kwa sababu kumbuke hao wote wanakwenda kucheza shiriki klabu bingwa. Na klabu bingwa inachukua watu ambao kwao wana sifa katika nchi zao. Umeelewa? Tofauti na mashindano mengine yaliyo chochoroni, tofauti. Kwa hiyo kama mtu amekuja katika klabu bingwa, maana yake anajua na vitu vya ubingwa anavihitaji. Na sisi kama Yanga tumejipanga, tunahitaji ubingwa huo.
Yanga?
Tumejipanga, tunahitaji ubingwa. Kwangu mimi kwema.
Swari.
100 chini ya 100.
Mbona umeanza na tabasamu mwanana?
Wewe si unataka kujua hali yangu?
Lakini tabasamu limekuwa mwanana.
Mwanana kwa sababu nimeona kilichotokea.
Kitu gani?
Makundi.
Yamefanyaje?
Safi kabisa.
Twende hapo.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema.
Naam, sadaka.
Tumekutana leo na waandishi wa habari na ndugu zetu station hapa kudadavua yale ambayo yamejitokeza katika upangaji wa makundi haya. Kwanza mimi nashukuru Mungu, makundi ambayo yamepangika tumeyaona, na hakuna kundi baya wala hakuna kundi zuri. Makundi hayo kwa ukiangalia kama makundi mepesi, lakini makundi ambayo yanataka kufanya kazi, kwa sababu wa mwaka jana sio mwaka huu. Kwa hiyo kwa kifupi tu makundi tumeyaona na ni makundi ambayo yanatakiwa kufanya kazi kwa mipango yetu ambayo tumeiweka, basi kama tukafanya kazi vizuri.
Kwa mtu ambaye labda ndio mara yake ya kwanza kukutazama, natamani kusikia wewe ni shabiki wa timu gani, wapinzani wako unaenda kucheza nao katika michuano ya CAF ni wa timu gani?
Kwanza mimi mwananchi Dar es Salaam au Yanga Afrika, sawa eh?
Sodakta Yanga.
Ninapozungumza hivi nina maana kwa sababu ndio kikosi ambacho kikosi bora katika, ukiangalia katika ile yale magrupu katika kundi letu sisi, katika kundi A halina mpinzani.
Katika kundi lenu kuna Young Africans, kuna Al Hilal ya Florent Ibenge, lakini pia kuna MSC Alger. Ni moja kati ya vilabu ambavyo vinatazamiwa kwa macho, pamoja na TP Englebert Mazembe ambayo ilipotea hatimaye imejitafuta imejipata.
Mazembe mwacha.
Unadhani itakuwa ni michuano ya namna gani?
Ndio maana nimekuambia ni michuano ambayo itakuwa na mvuto mkubwa sana. Kwa sababu kumbuke hao wote wanakwenda kucheza shiriki klabu bingwa. Na klabu bingwa inachukua watu ambao kwao wana sifa katika nchi zao. Umeelewa? Tofauti na mashindano mengine yaliyo chochoroni, tofauti. Kwa hiyo kama mtu amekuja katika klabu bingwa, maana yake anajua na vitu vya ubingwa anavihitaji. Na sisi kama Yanga tumejipanga, tunahitaji ubingwa huo.
Yanga
Tumejipanga, tunahitaji ubingwa.
ubingwa msimu huu, wewe
Naam, klabu bingwa. Naam. Mimi huyo klabu bingwa. Sioni wa kunisumbua.
una uhakika?
Sioni kama kuna mtu kwenye mkutano wake mkubwa juzi alizungumza maneno akavurugwa, anasema anatamani kuchukua championship. Anatamani.
Hakuna natamani nyie mnataka
Alisema anatamani. Sisi tunataka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi kwa sababu tunautaka, tumejipanga, tunauhitaji kama Yanga kwa kupitia benchi letu la ufundi, kupitia uongozi wetu sahihi kabisa, unaongoza rais wetu jemedari, asiye na shaka ndani yake, Engineer Hersi Said, lakini chini ya udhamini GSM.
engineer.
Hatuweza kukwama. Yanga bingwa bro.
Ukiangalia CAF Champions League msimu huu kuna Al Ahly, kuna Mamelodi Sundowns, kuna Raja Casablanca, kuna Pyramids. Bado Yanga unajiona kabisa unakwenda kutoa ubingwa.
Kwani wao wangapi ngapi wanacheza? Wao 20.
Wao wamesajili.
Sisi tunafuata Mwakota.
Mimi sifahamu. Mimi nakusanya maoni.
Ndio maana nimekwambiaje? Tuna kikosi kilicho bora. Kikosi chenye nia na matamanio ya kuchukua ubingwa. Sasa kama wao wanataka kushindana na Yanga, shauri zao. Kwa sababu kuna watu wanataka kushindana na Yanga. Sawa? Sisi tunakwenda kuchukua.
Aje mnaenda kuchukua.
Ndio.
Kwa hiyo
Kikosi kipi bro? Hebu niambie kikosi kiko wapi?
wanasema kuna Mamelodi, Al Ahly, Raja.
Mama yule katuzungumzia hapo, hujaona au unazima data?
Kumbe mlizulumiwa.
Eh?
Kumbe mlizulumiwa.
President wao kasema, kaona, dunia imeona. Sasa sisi wote tuko na wataji wale. Tulitamani sana kwenda kundi tuanze na wale.
Jana baada ya draw kuchezeshwa kupitia klabu yenu ikaposti ikasema klabu ya Yanga wakasema wameingia kwenye mfumo.
Sema klabu gani? Klabu gani? Sema hivyo. Ndio.
Na je, kweli wapinzani wameingia kwenye mfumo?
Wewe ulioni hilo? Wewe ulioni hilo?
TP Mazembe ya moto.
Kwani kala ngapi timu Mazembe hapa babu?
Wanakwambia msimu ule sio msimu.
Ah, kwa hiyo msimu Yanga msimu ule.
Ha?
Kama yule anakubalisha msimu ule, msimu huu. Yanga ndo msimu ule. Chama alikuwepo kule. Eh?
Msimu huyu.
Ulimuona? Boka.
Chadrack Boka.
SGR OG.
Yes.
Ndio unamta SGR anaangalia chini. SGR kwa hiyo anaangalia chini. SGR safari mbele.
Kumbe hatari.
OG. Ziko SGR zingine zipo. Ukizitaka zipo, lakini kuna OG.
Ile ndo G.
Alikuwepo?
Hakuwepo.
Hakuwepo.
Dube.
Dube alikuwepo. Mpumelelo alikuwepo, Baleke alikuwepo.
Baleke. Hatari.
Useme Baleke, sema John. Alikuwepo.
John.
Alikuwepo.
Hakuwepo.
Sasa je, unamkosa wapi?
Duke. Duke.
Useme Bue, sema Abuye.
Abuye.
Unakaza, kuna lafuzi tumie kwa sifa kwa mbwembwe.
Hatari.
Duke Abuye.
Bwana, kwa kumalizia kuelekea Oktoba 19 dhidi ya Mtani.
Mama mama mama.
Una kipi cha kumuonya, cha kumkumbusha, cha kumkumbusha?
Kwanza namkanya.
Ghafla bin Naam, so daktari.
Kwanza namkanya. Ikiwa itatokea mimi niko hai siku hiyo nikashuhudia mchezo ule baina ya Mtani aka Madunduka, kazi wanayo, wasije kwa kukalili.
Na kuombea dua. Kazi.
Wakisema waje kutukamia, wanakuja kupambana na sisi, watapata shida.
Shida gani hiyo?
Yaha, safi. Maamusho alikula ngapi?
1 2 1.
2-1. Alishinda nani?
Sikia akiwemo pale.
Kwa sababu nikwambie nini huyu? Tunapozungumzia Yanga, tunazungumzia klabu ambayo vilabu vingi vinakuja kujifunza kwa Yanga ili ujipime kwa Yanga. Sawa? Tumeona katika ligi hapa. Mechi ya kwanza alishinda goli 4. Huyo jirani nakwambia huyo. Alishinda goli 4, alishinda goli 3 sijui, akashinda 2, akashinda sijui 1, akashinda mwisho akatoa suluhu, akatoa sare. Na sio suluhu, sare.
Akatoa sare.
Katoa sare, kuna sare na suluhu.
Oh.
Sasa kama kwa mtiririko huo kutoka juu kushuka chini.
Alafu inashuka. Tutarajie.
Kaka ipo kazi. Kwetu walikuwa zungumza mara. Bwana jamaa piga moja moja huyu. Moja nguruwe anazaa, mbili nguruwe anazaa, tatu mwisho wa siku mtu kawa nne. Anapanda anashuka mtu huyo.
Anapanda.
Tukutane tarehe 19.
Kwa tutarajie nini?
Tukutane 19.
Shukrani sana.
Amina.